Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa maeneo ya Kijichi katika jimbo la Mbagala jijini Dar es Salaam wameelezea kusikitishwa na wafanyabiashara kutekeleza soko la Kijichi ambalo serikali imetumia fedha nyingi kujenga kwa manufaa yao. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi hao wameiomba halmashauri ya manispaa ya Temeke kuwahamisha wafanyabiashara wote waliopo kwenye masoko ambayo sio rasmi ili waje kufanya biashara katika soko hilo lililosuswa.
Hili soko letu hapa bana lina shida moja. Lilikuja vizuri mpaka stendi ya mabasi ikahamishiwa hapo, tukajua kuna muendelezo vizuri. Lakini baada ya ile stendi ya mabasi kuondoka ikarudi ilipokuwa, mpaka sasa hivi hamna muendelezo wowote. Kwa unachoona kwenye hili soko kinachotakiwa kifanyike labda ni uendelezaji, watu wapewe maeneo kwa gharama nafuu.
Changamoto ni kwamba kuna soko kule juu ambalo ndio sasa hivi linatumika. Umeona, ndio inapelekea kwamba ile soko kubwa kutotumika kwa 100%.
Kwa kutoa ushauri ambao mimi kwa upande wangu ni unafaa, ni lile soko la juu lingestopishwa, yani lingesimamishwa lile soko la juu, ili mradi kule juu kusipatikane huduma yoyote, watu waje hapa soko hili ili mradi litumike, watu wa huko wapate huduma pale.
Tunasikitika, mlituambia kwamba pale itakuwa stendi, lakini stendi hatuioni wala nini, yamekuwa tu magofu. Watu wakaweka vitu hapo, matokeo yake wakaja kunani kuvibomoa. Nashauri waturudishie stendi huku, walete vitu vidogo vidogo kama soko, biashara iendelee pale.
Tuendelee na Kurasa. Msukumo wa wananchi kufanya kazi kukidhi mahitaji yao umetajwa kuongezeka wilayani Kiteto mkoani Manyara, huku wengi wao wakishindwa kutofikia malengo yao kutokana na ukosefu wa elimu ya biashara na kero ya ushuru na kodi. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wafanyabiashara wa chakula, mamalishe, wanasema wanalazimika kufanya kazi hiyo bila tija kwa msukumo wa umasikini.
Nzuri. Biashara ninayofanya mimi haina faida. Uchumi umekuwa ni mrefu sana, watu hawapati hela kwa sababu unajikuta kila kitu kimepanda juu, vitu vyote viko juu. Kwa hiyo tunafanya biashara hii hii moja kwa sababu labda watoto waweze kuishi.
Na ni ngumu kwa sababu ndio maana tunafika mahali tunafanya vitu ambavyo saa ingine hatuna elimu navyo wala hatuna kipato nacho, kwa sababu unakuta unafanya kutokana na hali ya duni ya maisha kuwa magumu.
Ukiwa na maarifa, ukiwa na elimu, kwa vyovyote vile pesa utakuja kuzipata. Kwa ajili hiyo, watu wengi ambao tuko nao na vijana, kinachokosekana ni maarifa. Namba mbili ndio mtaji. Pata kwanza maarifa. Ukipata maarifa ndio ujue kwamba kumbe hapa nilikuwa nahitaji mtaji gani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva wa vyombo vya moto wanaotumia barabara ya kutokea Tabata Bima kuelekea Tabata Kimanga wamelalamikia ubovu wa miundombinu wa barabara hiyo, ikiwemo uwepo wa mashimo mengi na maji katika daraja lililopo ndani ya barabara hiyo. Wakizungumza na Kurasa, madereva hao wanasema kuwa hali hiyo inapelekea hasara, ikiwemo kuharibika kwa magari yao na hivyo kuiomba serikali kutatua kero hiyo.
Unapotoka kuanzia kutoka Bima mpaka kuja kufika Kimanga unatumia sio chini ya dakika 15 mpaka 20 kwa sababu ya mashimo. Kwa hii ni kero. Kero nyingine ni kuhusu gari, sababu gari kila baada ya wiki lazima ukabadilishe spring kwa sababu ya hali jinsi ilivyo.
Hususan sio barabara ya Tabata Kimanga, ni mitaa yote ya Tabata iko vibaya kwa kweli. Kwanza tunaweza tukasema kwamba tunamlaumu kiongozi wetu au mbunge wetu Bona Kaluwa. Bona Kaluwa hatuoni kuona kwamba anachangia kuhusu barabara ya mitaa ya Tabata wala nini, tunamwona tu bungeni akikaa na kaa tu, hamna anachokizungumza, lakini imekuwa kero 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 kubwa sana.
Kabla hizi mvua kubwa, barabara yetu ilikuwa haijapata uharibifu mkubwa, lakini hizi mvua zilizokwisha ambazo zilinyesha kwa takriban kwa mwezi mmoja na kitu, uharibifu ulikuwa ulijitokeza ukawa ni mkubwa. Barabara sasa hii imechoka kwa sababu imejengwa hii miaka ya 97 na kama sisahau, ndio na matumizi ya yale waliokusudiwa yamekuwa yameongezeka. Kwa hiyo barabara imechoka, inatakiwa ijengwe barabara upya.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa TV.
Kurasa.